Spent around 20 million over this property. What do you advise? Can I resell it? Can I sell it?
What I can advise you,
Can I sell it?
What
I know I'll get more than what I invested in.
You see, God bless you. Na Mungu alikubariki ukaweza kufanya mjengo kama huu, na tumeweza kung'ang'ana tukaweza kurudisha. Mimi ile kitu naweza kuambia kwamba usiuze hii. Hii ile kitu ambayo unaweza fanya ni kuweza kufanya nini, hata unaweza rentisha ili uweze kurudisha kipato baadaye. Kama najua ulikuwa unataka kusema kama unaweza rudisha mkono after kuiuza unirudishie mkono. Mimi ile mkono nataka kuweza kuambia, najua uko na uwezo wa kuweza kufanya nini, kupeleka watu Amerika. Nataka uwasaidie watu waende Amerika. Unaweza kufanya hivyo?
Daktari, by all means. What you've done for me, the recovery of my property has humbled me. Mimi na uwezo wa kutoa watu hapa, mradi wawe wanyenyekevu, maana kula Amerikani mchezo haitakani huko.
Let me tell you why you are my treasure.
Let me tell you why I love you so much.
Let me tell you why I'll keep you forever.
Unamiliki moyo wangu my honey, nikiwa nawe mimi nina amani.
And it's you that I prayed for. Unakaa exactly like what I saw in my dream. La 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 la. Kila la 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 la. Bata bata. The way you make me feel. What a love, what a love, what a love.
Jane, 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 Jane.
Today.
Si ungenioa mimi. Ungenioa mimi. Why are you marrying her?
What?
She's not the type of woman to be married.
Babe, what's all about this?
Jane, Jane, si umwambie ukweli. Mwambie ukweli. Mwambie ukweli. Uko na wanaume wangapi?
Babe, what's all about
What's not happening?
Uko na wanaume wangapi uko nje?
Oh, dear Lord.
Eh? Why are you marrying her? She's not the type of a woman to be married. No, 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 no. Uko na wanaume wangapi? Uko na watoto wangapi?
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu nilifanya jinsi mtamu. By the way, ukiangalia hapa niko na Dr. George, kando na Dr. George, niko na Daktari Namwanga, na kwa kweli Daktari Namwanga alihakikishia kuwa atafanya kila kitu ndio kila kitu kipatikane, na kwa kweli Daktari Namwanga is doing his best na amesaidia watu wengi sana, kitu ambacho kinanifurahisha. Dr. George, how are you?
I'm very well, thank you, Lamon. Thanking you for linking me to Daktari Namwanga.
Yes.
He has done a great job in my family.
Yes.
I'm recovering what I had lost, and I thank you God for that.
Yes. Wow. So, yeah, so daktari?
Yes.
Daktari Namwanga sasa. Kwaje?
Niko salama. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ambao ametutoa kuweza kumsaidia Bwana George kupitia kwangu, kuweza kuona kwamba Bwana George anaweza tabasamu tena. Bwana George, sijaona tabasamu jamani.
Yani hata sijui niseme nini. I have no words to express my gratitude to you, daktari. Ile ilikuwa imezama, naona nikiipata. Kwa hakika kupitia kwa uwezo, nguvu, mamlaka yako ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu.
Wow. So Dr. Namwanga. So ulisema ni wapi hapa mbele?
Tuko karibu kufika. Unaona tu, usipande kwa hiyo barabara. Maana hiyo nyumba inaanza kuonekania hapo ya mwisho hiyo. Ni hiyo hapo.
Okay.
Na mimi niliweza kuambia Bwana George utapata kila kitu chako. Unaona tukianza alikuwa na wasiwasi, sijui tuache aende atumie lawyer, sijui nini. Unaona hata process haijaenda, yani haraka. Mimi usichelewi na kazi. Na kazi yangu naifanya chap chap, natuma missile zinapiga bomu kule na kule. Nguvu ambazo niliopewa na Mwenyezi Mungu sio mchezo, na ni moto unachoma. Ndi hapa.
Okay. Wow.
So unaweza tafuta sehemu uegeshe gari tuweze.
Naweza ingia tu, naweza shuka tu. Alafu mimi niingie tu, si ndio?
Sawa.
Unaonaje?
This is indeed the work of God. Kuja mpaka kwa ile mali nilikuwa natuma pesa.
Hii nyumba, hii property ni worth how many?
This is worth 20 million.
That's a lot of money.
I need to go ndani niangalie what is in there because this is the first visit.
Okay.
So We are going to do house tour. Tuone ni nini hao wamefanya and what is in there.
Okay.
Yeah.
Daktari ananiangalilia niingie pole pole tu. Daktari, iko sawa? Ama tuingie kwanza daktari. Dokta. Huenda hii kiti na hii gate inafunguliwa nyuma nje. Wacha niangalie. Daktari, wacha niwapigie simu. So nani ako hapa ndani unasema?
Hapa ndani ni mama ya ule Jane ndiye yuko hapa kwenye hii nyumba sasa.
Okay.
Kwa hivyo unaweza muita kwa simu akuje.
Oh, nimuite kwa simu? Wow, so acha nimuite.
Ametenda maajabu
nami siwezi kueleza.
Hatuwezi kueleza, hatuwezi kueleza, hatuwezi kueleza.
Ametenda siwe
Ametenda maajabu,
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
nami siwezi kueleza.
ametenda maajabu.
Ametenda maajabu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni asubuhi ingine njema, tuko mbele zako. Bwana, tunashukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunashukuru kwa kila jambo ambalo umeweza kutenda kwa maisha ya Bwana George. Tunashukuru kwa zile vitu zote ambazo umeweza kumtendea tangia atoke Marekani mpaka afike muda huu. Umeweza kumwezesha kuregesha familia yake, kuweza kuregesha mtoto wake ambaye alikuwa amepotelea kwenye ulevi Bwana. Kwa sasa yuko sawa kabisa, ni msafi, yani sifa na shukurani tunakurudishia wewe Mwenyezi Mungu. Umeweza kurejesha nyumba ya kwanza na nyumba ya pili ndio hii inarudi, na bado kuna mambo mengine Bwana, utazidi kumfungulia njia zake zote, baraka na mmiminia popote, hata familia yake ile ambayo ilibaki Marekani Bwana. Na sukuma nguvu zako, na sukuma moto wako ukaweze kuiangalia ile familia, ukaokoe kutoka kwa vilindi vyote vya kishetani. Hilo pepo la pombe nazidi kulikemea kutoka kwa maisha yake, kutoka kwa familia yake yote. Bwana, ukiweza kutenda, sifa na shukurani tutaweza kukurudishia, na umeweza kutenda na tunaona sifa na shukurani Bwana. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Aya, so wacha nimpigie simu. Nipigie mamake.
Nataka uvunje hii kijiti. Vunja tu hiyo kijiti mara mbili. Kuja na hiyo kijiti moja.
Hello, mambo?
Poa.
Nani ako hapa atufungulie gate?
Mi niko.
Eh?
Mi niko ndawafungulia. Niko.
Si basi ufungue gate.
Hii ingine weka pale kwa hiyo kona.
Sawa.
Ah. Unasikia vile anasema? Yeye yako atatufungulia.
Hawezi kataa, manake zile nguvu ambazo tumeweza kusukuma huku. Mimi naomba nikiwa sehemu yote tu nasukuma missile.
So unaweza saidia mtu akiwa popote pale.
Popote pale mimi namsaidia hata kuwe na shida gani, shida yote ambayo yuko nayo.
Yeah. Oh, mambo? Uko salama? Ai, hii nyumba ni kali.
Karibu.
Habari ya leo.
Utufungulie gate kubwa.
Mzuri.
Uko salama? Fungua gate kubwa.
Niko salama.
Tufungulie gate kubwa bana, leta mchezo mokasi.
Bwana George usiingie, wacha afungue gate kubwa.
Tufungulie gate bwana, bana leta mchanganyiko kwa mokasi wewe. Lazima utufungulie gate. There's nothing you'll do hapo, uanze ama nikusaidie kufungua. Mimi nakuanga hivyo na kiburi. Kiburi yangu inakuanga top notch. Kiburi yangu inakuanga up up. Hatuna muda wa kupotezea hapa. Anza kutuzungusha hapa. Shika hiyo funguo nyingine. Hapa nao lazima tuingie. Upende ukatae. Uruke juu, uruke chini. Lazima shika hii. Toka hapa nikusaidie, maana hapa lazima uhangaike. There's nothing you'll do in this life. Hata ufanye nini, lazima tuingie.
Kwani oh.
Lazima tuingie. Ama daktari nipaki hiyo gari hapo nje.
Hapana.
Eh?
Lazima ufungue Bwana George aingie na hii gate kubwa. Unajua hawataki kuhusisha Lamonike hataki kuhusisha daktari.
Hizi
Unaona sasa ameshindwa na kazi. Wacha tuone kama mimi haitafunguka.
Ah.
Funga hii mlango nikuonyeshe.
Hii imefungwa kama ndio.
Daktari.
Unaona sasa? Unaona, ndio maana nakwambia wacha, unaona watu kama wewe ndio huwa naambiwa wacha daktari amalize kazi yake. Mbona una wasiwasi?
Sawa daktari. Wacha niingize. Mimi nilikuwa nashangaa mambo iende mzuri. Sasa Sawa sawa, acha tuingie. Sasa mambo fresh. Hey, the place is looking cool. Haya. Daktari. Mbona mama ana wasiwasi hivi?
Unaona hata ameogopa kuja. Songea huku, mbona una wasiwasi wewe? Eh? Bebana na hizo vifuli zako manake unaondoka nazo. Bwana George atanunua vifuli zake. Hizo vitu zako beba. Beba kifuli yako. Beba hiyo kifuli yako.
Beba kiburi, unaambiwa unabeba na una.
Beba hizi vitu zako unaondoka nazo.
Basi nitaondoka nikitoka nje ndio nitasibeba.
Hapana, weka kwa mfuko kabisa kabisa. Shika. Ama unataka tena nikuadhibu? Eh? Weka kwa mfuko hizi vitu zako unaondoka nazo.
Wow, the house is looking cool. George, mbona hujasema kitu?
This is cool, but I expected much more than this because I sent them 20 million and what I'm seeing is below what I sent them.
Okay, Bwana George, it is below what you expected, but are you not happy? Hauko na furaha?
I'm happy, of course, to recover what I thought I had lost. I know through you everything will be okay.
Nilikuwa nadhani hauna furaha jamani, ni kama sijafanya kazi.
Nina furaha sana, nina furaha sana. Japo nikimwona huyu nasikia tu moyo wangu umekuwa mzito.
Njoo daktari, nataka tuje tuangalie nyumba vizuri because hakuna lazima niangalie ndani kabisa tuone kama nyumba ni mzuri. Si ndio daktari? We have to see how the house.
Wacha kukimbia. Wewe mbona unakimbia?
Pole daktari.
Mungu Bwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, tizama tumeweza kufika salama. Mitego yote ambayo imeweza kuwekwa katika hii nyumba naikemea katika jina la Yesu ikapate kushindwa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Wacha Bwana George atangulie.
Njoo tangulia.
Thank you, daktari.
I want you to be happy. Eh? I want to see you happy.
Ingia daktari.
Ingia sasa.
Wewe unaingia, this house is looking cool.
This is beautiful. This is beautiful. Don't judge a book by its cover. From my side, it's just, but inside, it's cool, man.
You love it?
Yeah, I love it.
Wow.
I love it. Ah, look at this architecture. Oh, it's marvelous.
It's looking cool.
It is looking cool, I think.
Wow.
Kumbe hata ulinunulia Bwana George TV kubwa hivi, eh? Kwa hivyo ulikuwa unaona TV ya mwisho mwisho ukienda.
Karibu.
Hatukai, lazima tuangalie nyumba yote. Daktari ama ni aje?
Hatukai, hatuko hapa kukaa, tuko hapa kukutoa hapa.
George. Wow, the house is cool.
The house is so perfect.
Wow. Wow.
Wow.
Sasa Bwana George, jinsi ambavyo nyumba unaona iko vizuri, unafurahia.
Yes.
Nataka uweze kurudisha mkono. Nataka uweze kurudisha mkono.
Endelea daktari kuangalia ukielezea tafadhali.
Mimi kwanza tu ni kusema asanti daktari kwa hii yote ambayo nashuhudia. Kama sio wewe singelikuwa naona hii.
Wow.
This is modern kitchen.
Wow, this is very
Beautiful, beautiful.
Beautiful, you love it.
I love it. I love it so much.
Nikisikia ukisema hivyo mimi nafurahi kabisa, nakuwa na furaha kabisa.
Yeah, unajua nilipotazama nje nilijua tu
Wewe kuja hapa mama, mbona unakaa kuna wasiwasi mingi? Eh?
Ulikuwa unaangalia nje unasema
anasema is this what 20 million has done? Kumbe ndani hey,
So 20 million mpaka shamba yenyewe ama?
yeah, it is the entire property.
Okay.
The entire property.
Okay.
Yeah.
Wow. Oh, hapa ndio laundry area.
This is laundry area, I think.
Hapa ndio iko sama simple lakini it's cool.
Na huyu mama si atuelekeza atuonyeshe, maana amekuwa akiishi hapa.
Mbona uko na wasiwasi hivi mama?
Sasa mmeniambia nishike ufunguo mara ya mwisho, hata nimeshangaa ni nini inaendelea.
But hii ni ya mwisho.
angalia nyumba, enjoy nyumba mara ya mwisho.
Wai,
Furahisha macho yako mara ya mwisho.
The house is cool.
The house is so good.
Lazima tuangalie kila sehemu Dr. George. Eish.
This is beautiful.
Wow, I love the house by the way. Na hapa ni wapi? Mama, tuambie hii nyumba, tuambie tuelekeze vizuri because kwa nini?
msiende hapo.
Bwana utaki tuende sisi tunaingia.
Mbona tusiende hapa kwa sababu gani?
Umeweka madawa yako hapa.
Hakuna sehemu hatuwezi ingia.
The place kumbe hapa kuna room nyingine.
Wow.
Hakuna sehemu hatuwezi ingia.
Hii ni master bedroom.
Cameraman. Unaenda wapi bwana? Unaenda pole pole kwa masomo gani wewe? Wow. This is not even a master bedroom. Hii inakaa ndogo. Haya. Huyu ana wasiwasi mwingi, ana wasiwasi mwingi sana. Ana wasiwasi mwingi sana. Ana wasiwasi mwingi kabisa. Ana wasiwasi mwingi kabisa. Ana wasiwasi mwingi sana. The house is looking cool. The house is cool kabisa.
Oh, hii sasa ni Lamon.
Wow.
Hii ndio master bedroom, I guess.
This house is cool.
Yeah, it is.
Tuangalia.
It is. This is.
It's looking cool. Tuendelee kuangalia. Hii ndio master bedroom.
Mimi
Eh, chini.
wewe.
Mbona ongea wana wasiwasi?
Wewe. Wasiwasi imekuingia mpaka unadanganya.
Unajua we mwizi mpaka akae kama ana
Eh? Hii sio master bedroom.
Unajua kwa wapi daktari?
Mimi
wasiwasi.
Bana.
najua mbona anataka kunidanganya na unakubali tu ati yeye.
Tuendelee kuangalia. Eish, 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 eish. Dr. George. Real. Indeed you are blessed, but it's only because pesa zako umekuwa ukizitumia vibaya. You see how much you are blessed.
Anyway, I've recovered some of this property through Daktari. I can't complain a lot.
Mama ameenda wapi tena? Lazima utufuate milima na mabonde. Hakuna kitu tunasema tunakaa huko nje. Sawa sawa. Wow.
Siwezi lalamika.
This place is Mungu wangu. Kwani nyumba inakaa aje? Mungu wangu.
Wow.
We? So na hapa ni wapi tena? Mungu wangu. Kwani?
Hata wewe uko surprised.
Wow.
Ai.
Eh?
Siamini macho yangu.
Unafurahi unachokiona.
Kwani ni nyumba aina gani? We.
Sasa hii ndio inakaa kama master bedroom.
Sana tumechanganyikiwa. Daktari, ndio master bedroom kweli?
Bado mambo. Unaona hata mwenyewe una smile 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 ya mwisho. Hebu muangalie anavyo smile. Unafurahi?
Sina furaha.
Mm.
Sina furaha juu George alinionya hapo nje. Hata hataki kuniona.
We. Kusema kweli nyumba nayo ni classic. Dr. George, for real, I'm happy that you got this classy house.
I thank you God they didn't squander my money.
Na hapa ni nini tena? Na hapa inakaa mzuri. Hey, inakaa vizuri sana. This house is looking cool by the way. Wow, so okay. Wow. Classy. Daktari, ndo master bedroom kweli?
Wenye tulieni, mambo bado. Eh? Bwana George, uko na furaha?
Ah, this is perfect work.
Hebu sema praise the Lord.
Oh, glory be to him.
Hallelujah.
Glory be to him.
Amen.
Mbona ukasirika? Why are you mad at us? You have to go.
Na umeanza kulia na bado hata ulie machozi ya damu unaenda, hii nyumba inarudisha mwenyewe.
Mama, vitu za haramu hazipeleki mtu pahali.
Wow. Unasemaje George?
Vitu za haramu hazielekezi mtu pahali.
Wow, the house is looking cool.
Yes.
Wow.
This is perfect. This is so cool.
Huh? You love it?
I love it.
Ay, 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 ay.
Look at it.
Nilikwambia.
Aha.
Mimi nimekuwa niki
Sasa daktari, hii sasa nafikiria ndio master bedroom.
Sasa si tunafikiria ndio hii sasa.
We.
Oh.
It's looking cool. Director, unaweza onekana kwa kioo, hapana kuwa na wasiwasi.
Now, what I'm thinking,
Usikuwe na wasiwasi. Wewe ni mtu handsome bwana, kwanza nadhani kutafutia mpenzi.
because I'm going back to US and I spent around 20 million over this property.
Kwanza jimulika hapo kwa kioo wakuone vile ulivyo handsome bwana. Au sio?
What do you advise? Can I resell it? Can I sell it?
What I can advise you,
Can I sell it?
what
I know I'll get more than what I invested in.
you see, God bless you.
Yeah.
Na Mungu alikubariki ukaweza kufanya mjengo kama huu na tumeweza kung'ang'ana tukaweza kurudisha.
Yes. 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 Yes.
Mimi ile kitu naweza kuambia kwamba usiuze hii.
Yes.
Hii ile kitu ambayo unaweza fanya ni kuweza kufanya nini, hata unaweza rentisha ili uweze kurudisha kipato baadaye.
Yes. All right. All right.
Lakini usiweze kuuza. Alafu kama najua ulikuwa unataka kusema kama unaweza rudisha mkono after kuiuza unirudishie mkono.
Yes. Yes. Yes.
Mimi ile mkono nataka kuweza kuambia, najua uko na uwezo wa kuweza kufanya nini, kupeleka watu Amerika.
Yes. Exactly. Exactly. Yes.
Nataka uwasaidie watu waende Amerika. Unaweza kufanya hivyo?
Daktari, by all means, what you've done for me, the recovery of my property has humbled me. Mimi na uwezo wa kutoa watu hapa, mradi wawe wanyenyekevu, maana kule Amerikani michezo haitakani huko. Ukienda kule nufanye mambo yako, you will be deported back to Kenya.
Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anahitaji kwenda Marekani akutafute.
Wanitafute tu.
Hata sisi tusaidie tupeleke ng'ambo.
Bora waele.
Hata sisi tusaidie.
Mama, mama,
Nataka aje.
Tusaidie.
hapana.
Wewe unataka
Yule naweza saidia is your daughter Angeline who has unpacked your lies.
Si unashukuru tu kula pesa. Usituache nyuma. Tulikuwa hata sisi tuko tunakuombea sana.
Angeline amenisaidia sana. I think daktari, unaona huyo Angeline, I think he's on my line. Yeye, yes.
Hata mimi naweza kuambia hivi, kwa watu ambao wanaenda Marekani, weka Angeline number 1.
Yes. Amen.
Amen.
Wow.
Amen.
So, bathtub ni nzuri.
Takuacha na peleka msichana wako yule ulikataa, Angeline.
The bathtub, the house is cool.
Aki
Cameraman, unaona hii kitu ni kali sana. The bathtub is crazy, bro. We. Hapa ndo mama, huyu mama alikuwa anajivinjari. Unafaa kuone rudi nje. Toka nje mama. Hataki kuona hapa.
Hapa ndo ulikuwa unajivinjari. Hata nikae vile alikuwa anakaa. Sasa alikuwa anajivinjari akisema, bwana, wacha nikwambie jinsi alikuwa anasema.
daktari hataombea hii.
Sasa bwana George ametuma pesa, tunasikia mzuri. Weka maji moto. Anafinya maji moto inaingia.
Nauliza daktari, I've done the house tour. Na ile kitu nitafanya, nafikiri nitakaa kwa hii nyumba for 2 weeks. Nisikie tu the atmosphere ya hii nyumba.
Utahangaika mama. Hatukudanganyi. You have no personal.
Na huyu mama hata sitaki kumuona.
Nisihangaike, tutaenda na yeye.
Utaenda na nani? Unajilazimisha kwangu.
Kumrudia hii yote kitu.
So turudi kule chini utupe document. Turudi kule chini utupe documents, then tuendelee na anything. Si ndio daktari?
Tupe document atoke hapa, sisi tuendelee na mambo yetu.
Simple like that.
Oh.
Mbona una sita sita, harakisha, hatuna muda wa kupoteza.
Mimi sina kitu nawapatia. Sioni kama niko na kitu nawapea.
Tena unaanza kusumbua sasa hivi.
Nani akona hiyo kitu nasema?
Sasa unasikia Lamon, what she is talking about.
Yes.
Hii sasa ndio inanikasirisha kabisa.
Mama, tusianze kusumbuana na wewe.
Unaona sasa huyu mama amekuwa kigeugeu.
Tusianze kusumbuana na wewe kabisa kabisa kabisa. Kusumbuana na wewe ni
Daktari,
Unatuuliza kama tuliona. Sisi wenyewe tunaona mahali tunataka, si tuambie mahali tunaona.
Sijui kama niko na kitu naweza wapatia.
Sasa unatafuta huko nyuma ya kiti ndio uliweka document.
Hakuna kitu nawapatia.
Mama.
Hapa ninakaa tu, siondoki.
Mama.
daktari,
Fanya hivi, tuheshimiane na tuelewane tafadhali. Tusisumbuane itawa.
I know you are a man sent by God to help me out of my situation.
Yes.
You know my family was bewitched. Unaona huyu mama vile ameanza kugeuka. I think you should do the same thing you did to her the other day.
Unajua mimi unajua sipendi kuadhibu watu. Na yeye anataka ananilazimisha nimweze kumwadhibu. Unajua mimi sipendi kuadhibu watu.
Ya, niarudishe.
Usiniadhibu. Narudisha msichana wangu akiwa.
Why?
Siwezi rudisha kama hayuko.
Kwa nini?
Msichana gani?
Yeye ndio walichuana naye ndio akatuleta hapa.
Msichana gani? Jane ama Angeline? Jane ama Angeline?
Jane, siwezi rudisha kama Jane hayuko.
Okay. Sisi hatuna shida. Ama niaje daktari? Na hii nyumba inanikoroga. Ni wapi nje? Wapi nje? Ni hapa?
Nje ni chini hapa.
Tafuta mahali mliingilia mtokelezee hapo.
Na usiongee vibaya.
Usiongee na kiburi.
Tafuteni penye
Ngoja Lamonike. Usikuwa unaongea vibaya tafadhali. Usiongee vibaya. Umeweza kukosa ukamkosea Bwana George masaa yake, ukamkosea familia yake na bado unaongea vibaya.
George sikumkosea. Nilikuwa na mhandle kama mtoto wangu.
Mtoto wako ndio unamfanyia vitu.
Sikujua kama hii yote itakuja kutokea.
Njoo mtuelezee hapa chini mambo naeleza I make sense. So, unajua sasa heshima tunaweka heshima kando sababu vile unavyotuongelesha unafikiri sisi tuko hapa. Unaona kijana mzuri amevaa masuti mzuri. Wewe George.
Yeah.
Dr. George.
Yes.
Wacha tusubiri huyo nani akuje ndio atuambie kwa nini ana lazima arudishe the document na kila kitu arudishe because we don't have time to waste here.
Yeah, exactly.
So for now, let's wait and see.
Exactly.
That's what matters most na tujue kabisa kila kitu kwa fresh, fresh barida. Nashukuru sana.
Wacha niweze kuhakikisha mwangaza kwa nyumba ya Bwana George.
Yeah.
Ili hii nyumba ikuwe na mwanga.
Mwangaza mzuri.
Bwana George, nyumba yako itakuwa na mwangaza namna hii. Jinsi hii taa ilivyo.
Amen. Amen, daktari.
Shika hata uone mwangaza ama utaki hii jinsi ambavyo utaona mwangaza kwa hii nyumba hizo wiki mbili ambazo utakuwa hapa.
Amen. Amen.
Ni hivi ambavyo unaviona hapo.
Wow. So tunashukuru sana daktari, tunasubiri tuone vile itakuwa. For now, bye bye till next time.